Ruto amewatahadhari wabunge dhidi ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2023 pamoja na pendekezo la ujenzi wa nyumba za bei nafuu utakapowasilishwa bungeni wiki hii. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Shadrack Kareria, Ruto amewakosoa baadhi ya wabunge wa muungano wa Azimio ambao wameapa kuupinga mswada huo akisema kuwa una manufaa mengi kwa Wakenya ambao hawana ajira. Rais Ruto alikuwa akizungumza kwenye ibada ya shukrani kaunti ya Narok.
A motion has been allocated a number of time. The mover, who is the deputy.
Muda unavyozidi kuyoyoma kabla ya mswada tata wa fedha kusomwa na kusikilizwa katika bunge la kitaifa tarehe 15 mwezi huu, joto na mawimbi ya kisiasa yameendelea kuwapalia wabunge, huku miungano ya kisiasa ikiendelea kuwahimiza wabunge wake kufuata msimamo wa miungano husika. Akizungumza katika ibada ya shukrani katika kaunti ya Narok, Rais William Ruto amewahimiza wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza kuunga mkono mswada huo wa fedha, huku akiwatahadhari dhidi ya kuupinga utakapowasilishwa bungeni.
Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa kule bunge, ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura.
Rais na naibu wake Rigathi Gachagua wameunga mkono mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, huku akiwasuta wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya kwa madai ya kuwapotosha Wakenya.
So mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba this is a defining moment in the Republic of Kenya.
Nyinyi kama mbunge wenu wanasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Wengine wenye kuchochea ni watu marafiki yangu ya magazeti hawa. Juzi Your Excellency wameandika headline.
Na vile tunafungua bunge siku ya Jumanne, wengi wanauliza, "Oh, wewe mbunge simama kati ya wananchi ama kati ya serikali." Serikali ni ya wananchi.
Unaambiwa utoe 300 na ule amekuajiri atoe 300, alafu pesa uwekewe mahali izae riba. Ukitaka nyumba utapata nyumba, ukitaka hutaki nyumba utakuja kuchukua hiyo pesa.
Haya yanajiri huku muungano wa Azimio akiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akigusia kuhusu uwezekano wa muungano huo kurejelea maandamano hivi karibuni. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonya kuwa huenda serikali ikashindwa kutekeleza miradi yake iwapo mswada huo utakosa kupita bungeni. Shadrack Kareria, Look Up TV.